One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Aende asiende. Tunasema leo. One time. Nguvu ya umoja. Power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Asante DJ.
Maili 6 oye! Maili 6 oye! Wewe hiyo magari Land Rover na hizo magari zingine msonge huko mbele, wananchi wapate pahali ya kukaa, si ndio? Maili 6, Riggy G amefika. Huyu gavana Kihika alisema ati Riggy G asikuje Nakuru. Nakuru ni kwake, ni kwa mama yake, si hapa ni kwenu. Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Amefika hajafika? Huyu gavana atadu? Atadu? Watu wetu, nimekuja hapa, mnajua chama yetu inaitwa nini? Chama yetu inaitwaje? Kazi yake ni? Kazi yake ni? Nikisema DCP, sikiza ground. DCP! DCP! Mimi nimekuja kusikiza ground. Hapa Maili 6, munasemaje? Maili 6 munasemaje? Ati? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Huyu Kasongo amesumbua sisi, ameua watoto wetu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Port Authority, ameuza watoto wetu huko Russia, ameuza passport. Huyu Kasongo ameuza kila kitu katika Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Huyu Kasongo ni kufinish? Kasongo ni kufinish? Kasongo ni kufinish? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Watu wetu hapa Nakuru, andũ a Bahati mwĩ gũkũ, thĩna ũrĩa tuonete mũnene wa Kasongo nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo andũ arĩa matwendagia kwa Ruto makendia magatwendia nda ciao, acio na mangĩona mbeca no mendie nyina. Nĩguo andũ acio nĩ otho ya rũrĩrĩ, tondũ monetio mĩtugo mĩũru nĩ Ruto. Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji. Andũ acio ndĩrenda tũteithanie tũingate akunyanĩria rũrĩrĩ, tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na matu. Wa mbere ndĩrenda tũinũkie nĩ gavana Susan wa Kĩhĩka, ainũke athiĩ kwa Ruto. Nĩguo ainũke kana ndakainũke? Wangapi anasema gavana Kihika one term, one term, one term, one term? Gũkũ Bahati MP wathurirwo ĩtaga Mũrembo nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Nĩguo nĩ atwendirie kana ndatwendirie? Nĩ atwendagia kwĩ Ruto kana ndatwendagia? Nĩ akunyanagĩra rũrĩrĩ, agĩcoka biacara ciothe cia CDF nĩwe ũrutaga mena mũrũ wa nyina. Nĩguo agĩcoka CDF ekĩrĩte nyina wa mũthuri wake. Maũndũ mothe ma Bahati nĩ oire, gũtirĩ mũndũ ũrutaga biacara gũkũ Bahati ona ũmwe. Agĩcoka atũraga kwa Ruto akĩendia nyũmba itũ. Nĩwe ũtũkunyanagĩra, nĩwe ũtũciragĩra, nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ruto niĩ kũnyingata obici. Nĩguo ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ndĩrenda tũiguithanĩrie Irene Njoki Mũrembo nĩ one. Nĩ aigana marauga ainũke, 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 ainũke? Harambee! Seneta wĩtagwo Tabitha wa Keroche nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, ahũthĩrirwo nĩ Ruto kũnyingata obici. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Nake Susan wa Kĩhĩka na mũthuri wake nĩo maheaga njumbe mbeca atĩ manyingate obici, nyũmba itũ ĩtigwo ĩtarĩ na mũtongoria. Ainũke kana ndakainũke? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũkũheithia nyũmba itũ gĩtĩo? Nĩ mũkũheithirie nyũmba itũ gĩtĩo? Nĩ mũkũingata akunyanĩri a rũrĩrĩ arĩa mendagia rũrĩrĩ nda ciao? Angĩkorwo Ruto arenda kũnina nyũmba itũ na inyuĩ mũciraga na Ruto, no nginya mũinũke akĩinũka. Nĩguo we Kĩhĩka ũthiĩ Sugoi ũgaikare kuo. Nĩguo we Mũrembo ũthiĩ ũgaikare Sugoi. We Karanja Tabitha Keroche ũgaikare Sugoi. Nĩ mũgũthura mũjumbe gũkũ wa kĩama kĩa DCP? Nĩ mũgũthura kĩama kĩa DCP? Nĩ mũgũthura gavana wa DCP? Reke nyone na moko DCP, DCP, DCP. Mairo sita oye! Mairo sita oye! Nĩ twaiguithanĩria andũ aitũ, nĩ twaiguithanĩria andũ aitũ. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, ndi Ruto ndakũnina Mũgĩkũyũ Rigathi wa Gachagua arĩ muoyo. Nĩguo mũndũ ũyũ nĩ okire mũno, nĩ okire mũno, atuonete ũtukũ, atuonete ũtukũ. Ngwĩre we Ruto ũrabangĩra nyũmba ĩno itũ ũrĩa gũthira, ngwĩre wega ũmenye mũkungi akorire ũ, mũkungi akorire ũ. Ruto abangĩrwo, tũmũbangĩre, tũmũbangĩre mũndũ ũcio tũkamũinũkia rũcinĩ tene. Nĩguo na niĩ ndĩramwĩra mwathiĩ gũkũ gĩthurano tũkahũra thuti ya DCP. Gavana wa kĩama kĩrĩkũ? Senator, women rep, member of parliament, MCA, nyonia ikura cia DCP, cia DCP. Harambee! Harambee! Wewe Ruto unatisha sisi ati utaangamisha jamii yetu, ati ulipanga 40 versus 1 vile ulipanga 2007 ukaua watoto kule Kiambaa kanisani. Juzi umetumana kanisani Othaya, akina mama na watoto wauawe. Hatujasahau William Ruto, uliua watoto ukachoma watoto kanisani Kiambaa. Wewe ni adui ya jamii yetu na utaenda nyumbani, utaenda nyumbani. Harambee! Aende asiende? Mimi mliniambia twageire thina nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume tũrathondeka ngari itũ.
Kĩama gitũ kĩa DCP. Mũracoka mũranjĩra njarie arata tũtigaikare tũrĩ ithuiki. Ndĩrathiĩ kũrĩa Ikamba-inĩ ndĩrakora cousin tũranyitana. Nĩguo ndĩrathiĩ kwa Baruhia ndĩrakora cousin itũ tũranyitana. Ndĩrathiĩ Gĩthii tũranyitana. Ndĩrathiĩ Maathai-inĩ tũranyitana. Mimi nauliza, mnafurahi nimetafuta makazini wetu? Mumefurahi? Mimi nikiwaita mnawakaribisha, mnasema hi cousin. Nimeweka huo. Nataka tumkaribishe kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Hehe. Muriega ndoito. Muriega kuso. Mweyaseo. Mweyaseo yenge. Onakanyita kara. Basi tuna furaha sana kufika hapa mailo 6 tukielekea Nyahururu. Safari hii imeanza mbali na naona kwamba mwelekeo umepatikana. Nyinyi ni watu wa DCP, mnasikiliza ground. Nyinyi ni watu wa one term. Hebu tuweke one term, Ruto aone, ajue ni one term. Harambee! Harambee! Mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Uko tayari kukomboa nchi yako? Kumbukeni Dedan Kimathi na wenzake walikomboa kwa damu. Vijana wetu wadogo waliuawa na Ruto, zaidi ya vijana karibu zaidi ya 100 wakauawa. Kwa hivyo hiyo damu watoto walimwaga haiwezi kumwagwa bure. Kwanza hapa Nakuru vijana Gen Z walijitokeza na wakauawa. Kwa hivyo ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Ruto akasema ate vijana nyinyi tukiandamana na ni haki yako ya kikatiba kufanya maandamano. Sema ukiandamana atupigwe risasi kwa mguu. Huyu ni kiongozi ama ni muishi? Ni kiongozi ama ni muishi? Wangasema hiyo ni muishi, hawezi kuwa kiongozi. Kwa hivyo tunasema sisi tutampiga risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja kwa debe? Yale ndugu Riggy G ameongea ni ya maana sana, ya maana zaidi. Sisi tulisema wewe Ruto, kama unataka kutimua Riggy G na jamii ya Mlima mamlakani, wewe kwanza uende. Na ndio tukasema kufa driver, kufa makanga. Sisi wana Wiper tukasimama na Riggy G kwa Senate na kwa National Assembly. Wakati umefika sasa, nyinyi muonyeshe mnamuunga mkono ndugu Riggy G. Wangapi wanasimama na Riggy G? Ana Riggy G. Haya ndio hiyo. Yaani inakuwa ni wazi, ama sivyo? Kwa hivyo acha niwaonyeshe viongozi ambao tunaandamana nao, viongozi wa kutoka Wiper, wale watetezi wa Riggy G. Mnataka muwaone watetezi wa Riggy G? Haya, mtetezi mmoja hiyo seneta wa Kitui anaitwa Wambua alisema kufa driver, kufa makanga. Aha. Alafu kuna Mheshimiwa Robert Mbui, huyu anasimamia bunge la taifa, mjumbe wa Kathiani, alisema Ruto ukisema Gachagua aende, wewe uende kwanza. Wakasema Rigathi hawezi kwenda. Robert Mbui, msimamizi wa walio wengi. Kuna mama hodari Susan Kiamba. Ako wapi mama Susan? Asimame hapo. Oh, sorry, Mheshimiwa Kimilu, huyo ni mjumbe wa Kaiti wa Wiper huko Makueni, alisema Ruto kufa driver, kufa makanga. Huyo anaitwa Engineer Nzambia, ni mjumbe wa Wiper kutoka huko Kilome Makueni alisema, "Ruto wewe huwezi kusema Gachagua atoke, wewe toka kwanza." Huyo ni spika, kijana chipukizi, spika wa bunge la kaunti ya Makueni, anaitwa Mbilo. Alisema, "Kufa driver, kufa makanga." Huyo ni mjumbe wa Machakos Town, anaitwa Victor Munyaka, rafiki ya Riggy G sana. Asante sana. Huyo ni kijana mtetezi wa vijana wanyonge, wakili Ndegwa Njiru. Wakili Ndegwa Njiru. Hata jana nilimwambia aende kwa mahakama kwa sababu yule Ruto na timu yake wanauza vijana wetu Urusi. Wakili Njiru alitoka mahakama jana akasema lazima atetee haki za wale waathirika kutokana na hiyo biashara ya serikali ya Ruto ya kuuza vijana wetu Russia. Na huyo ni kijana mwingine kutoka Kitui East. Aha, anaitwa, ndio huyo. Na huyo kijana Muli kutoka Naivasha. Asante. Haraka haraka. Na huyu ni timu Wiper yote hiyo. Timu Wiper huyo, asante sana. Hiyo ni timu ya Riggy G. Huyo anaitwa Deputy Organizing Secretary, anaitwa Muriuki Ndwiga kutoka Embu. Mwingine haraka haraka. Kabla ya kuita wale wajumbe, hata I can even introduce all of them. Haya, Kimilu alikuwa ameonekana. Oh, you want to speak? Kwa niaba ya wabunge wa Wiper, wacha Mheshimiwa Kimilu azungumze kwa niaba ya wabunge wa Wiper, mjumbe wa kutoka Kaiti Makueni.
Haya, harambee! One term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi nimechaguliwa na chama cha Wiper, lakini tuko hapa tumeungana sisi wote pamoja. Watu mnasimama na Wamunyoro hapa? Hebu nionyeshe vile mnasimama na Wamunyoro. Asante. Sisi tumeungana pamoja, pamoja na DCP. Tunataka kuambia Ruto, ile makosa yote umefanyia Wakenya, ukaharibu uchumi wetu, ukaua vijana wetu, na unaendelea na kutupiga tear gas. Wananchi mwaka ujao watakujibu kwa kura zetu. Harambee! Harambee! Kwa hivyo nawauliza wananchi, tushikane mkono, tuunge hii muungano iko hapa, tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani. Asanteni sana.
Ngoja Riggy G aendelee na wajumbe wa DCP, lakini niwasalimie na Kikamba. Mwĩ aseo andũ maitũ, mwĩ aseo ĩngĩ, mũrĩega andũ aitũ, ona syathira kara, ona kwa iya na kwa hiyo Kikamba ni deep, wacheni hapa, wacha niachie Riggy G.
Huyu Kalonzo si ako sawa sawa? Kalonzo ni sawa, si sawa? Si alisimama na Mwai Kibaki? Si alisimama na mimi kwa bunge? Si ndio? Ni kuzo, si kuzo? Asante. Tuko with our other cousin from the Mulembe Nation, Governor George Natembeya. Mwambie, "Hi cousin. Hi cousin."
Harambee! Hapa ni one term kweli? Wacha nione kwa mikono, harambee! Watu wetu sisi, vuvuzela punguza kidogo. Vuvuzela, kelele mingi bwana, watu hawasikii vile tunasema. Sisi leo tumekuja kujiunga na ndugu yetu Riggy G kutoka pande ile ya Rift Valley na Western. Na tumekuja hapa kwa sababu taifa la Kenya liko mahali pabaya. Si nyinyi mnajua? Gharama ya maisha iko juu, si ndio? Afya, SHA haifanyi kazi. CBC imeanguka. Kwa sasa walimu wetu 44,000 wameandikwa temporary at intern.
Wanalipwa shilingi 20,000. Na wale wengine wanapewa barua na wajumbe, na wajumbe wanaenda kwa permanent. Kenya imekuwa taifa la inequality. Na sisi ile timu mnatuona hapa ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Na wale ambao wanafikiri kwamba wataiba kura zetu, haitawezekana, maana ile range ambayo tutaweka itakuwa kura mingi sana. Mimi naomba watu wetu tusipige tu kelele. Siku ya kura tujitokeze na tupige kura, maana itakuwa tunajikomboa sisi na watoto wetu. Mnanielewa watu wetu? Mnaelewa? Hao watu wameiba pesa yote, ndio hamuna pesa. Hiyo pesa wameweka ati watakuja hapa kuuza, kutuuza, kutununua sisi. Pesa ikikuja hapa tukule pesa. Usikatae kukula pesa, maana msipokula itatusumbua, si ndio? Kula pesa, lakini msahau kupiga nini? Msahau kupiga nini? Mimi nimewaletea salamu kutoka Trans Nzoia, kutoka Busia, kutoka Bungoma, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga. Mumezipokea, mjazipokea? Wacha nione kwa mikono kama kazi nimepokea salamu zetu. Asante, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tuko with our brother, the Honorable JB Muturi. Very briefly, kiongozi.
Maili 6 hoye! Nataka kuona kama nyinyi ni one wa one term, one term, one term, one term, one term. Kasongo aende asiende? Kuna sababu ya Kasongo kumpeleka nyumbani. Mimi nataka kusema jambo moja tu, kwa sababu Kasongo nataka kukujibu na nijulishe Wakenya. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge PIC mwaka wa 2003 mpaka mwaka wa 2007. Mimi ndio nilitoa ile report ambayo ilionyesha kwamba Ruto aliiba pesa kutoka Kenya Pipeline, akanunua, akawadanganya ati wanauzia shamba pale Ngong Forest. Na nikatoa uamuzi kwamba Ruto achunguzwe, akamatwe, apelekwe kotini. Alipelekwa hakupelekwa? Si Ruto alipelekwa kotini? Nataka kumwambia Ruto, hivyo hivyo uliona tulifanya wakati ule, ndio hata sasa tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8, tutakupeleka kotini urudishie Wakenya ile mali yote ambayo umepora. Harambee! Harambee! Thank you mũno andũ aitũ a Maili 6.
Asante. Tuko na ndugu yetu, kinara wetu kutoka pale Meru, National Organizing Secretary wa chama cha DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Harambee! Nakuru oye! Bahati oye! Sababu ya muda yangu ni machache. Nimefika hapa kuungana nanyi na kuambia sisi ndugu zenu kutoka pande ya Meru tuko pamoja, tumeamua safari hii tunaenda pamoja ya kuhakikisha ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao lazima tupeleke Kasongo nyumbani, sababu hatumuwezi kumsamea kwa yale makosa amefanya katika Kenya. Muko tayari tuende njia hiyo? Muko tayari awe one term? Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, ambaye ndugu yake kijana Wamalwa alikuwa makamu wa rais wa Mwai Kibaki, our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Bahati hoye! Mailo 6 hoye! Harambee! Kuna watu wa one term hapa? Hebu nisikie kama hapa ni one term. Harambee! Hebu nione one term, one term. Hapa ni Bahati constituency. Ninyi muna bahati kama ya mtende. Munajua ni kwa nini?
Sababu hapa Nakuru ndio serikali huwa inaundwa. Jana kwenye mji wa Nakuru tumekutana viongozi wa vyama zaidi ya 7, tukiwa na ndugu yetu Riggy G, kiongozi wa DCP, ndugu yetu Kalonzo, kiongozi wa Wiper, ndugu yetu Muturi wa DP, dada yetu Martha Karua wa PLP, tumekuwa na Matiang'i wa Jubilee na Wamalwa wa DAP Kenya. Na jana tumeunda serikali sababu tumeamua Nakuru ikiamua Kenya imeamua. Sasa watu wa Bahati, mna bahati kuona serikali ijayo. Muko tayari utembee pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani one term. Tumpeleke one term. Tumeanza mkutano wetu pahala panaitwa hapa Heshima. Na tumesema tunataka mtuunge mkono turudishe heshima ya Kenya. Hawa jamaa ni kama wale mabepari wa Venice. Wanauza nchi yenu. Wameanza kuuza passport kwa wale watu ambao wamekuwa wanaua kina mama na watoto kule Darfur, Sudan. People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu. Vitambulisho vya Kenya, wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia. Wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya. Na sisi tumesema tusipokuja pamoja tukomboe nchi yetu, haki ya Mungu, Kenya is going to the dogs. Mtatuunga mkono jamani? Nataka niwakumbushe watu wa Nakuru, Mwai Kibaki alikutana Nakuru na Wamalwa kijana, wakakutana na Charity Ngilu, wakakutana na kina Raila na kina Kalonzo, wakaunda serikali 202. Tulipotoka Nakuru tulipita barabara hii na Riggy G, nataka nikushukuru, this is the route we took with Kibaki na Wamalwa. Tukaenda hadi Nyeri, leo tuenda Nyahururu, kesho tuko Nyeri. Tuko tunaenda kuunda hii serikali. Mko tayari tuunda serikali? Ninyi wa Kikuyu munasema Ruiru coke mukaro. Twataka maji yarudi kwa ule mkondo. May the river return to the course. Ruiru coke. Asante, Mungu awabariki.
Wacha nijulishe nyinyi kwa wabunge. Nitapatia tu wawili kwa niaba yao kwa sababu ya masaa. Alafu nitaleta wale wanataka viti. Si viti ya Bahati inataka mjumbe mpya. Inataka mjumbe mpya Bahati. Na gavana inataka gavana mpya. Na senator. Haya, wacha nimjulishe wabunge. Mheshimiwa Ngogoyo kutoka Kajiado North. Pigia makofi. Millicent Omanga, Nairobi. Mheshimiwa Nzambia, Kilome. Mheshimiwa Kimilu, Kaiti. Susan Kiamba, Makueni. Robert Boy, huyu atazungumza kutoka Kathiani. Tuko na Mheshimiwa Major Donk kutoka Kayole pale Embakasi Central. James Gakuya, Embakasi North pale Nairobi. Senator Nyutu kutoka Murang'a. John Kaguchia kutoka Mukurweini. Geoffrey Wandeto kutoka Tetu. Kanini Kega kutoka EALA. Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu. Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri. Wacha tuite Amos Mwago kutoka Starehe. Wacha tuite James Munyoro, mjumbe wa Kigumo, aseme jambo kwa niaba ya wengine.
Oye, Maili 6 oye. Niĩ rekei ndĩmwĩre, tumĩte Mũrang'a na tũgĩthura Kasongo ithuĩ tũtiamũthuraga atũragĩre ciana. Mwamũthuraga atũrage? Nĩ mwamũthuraga kanini andũ a boda boda na mama mboga? Rĩu nĩ aragia ũhoro wa mama mboga kana boda? Aratũhe cia Singapore na niĩ ngũmwĩra ithuĩ Kasongo 2027 tũkamũtwara Sugoi tiga Singapore aratũgara. Nĩ aigana marenda tũmũtware Sugoi? Harambee!
Asante.
Harambee! Mungu awabariki.
Mheshimiwa Robert Boy, leader of minority na mjumbe wa Kathiani. Mwambie hi cousin.
Hi cousins. Hi cousins. Harambee. Mimi ndasema jambo moja tu. Mnakumbuka tumeambiwa na Ruto kwamba sisi hatuna mpango, hatuna plan, Hatuna ajenda, si ni kweli? Si hata alisema hatuna akili. Nataka kumjibu nimwambie hivi, ile akili tunatumia ndio Wakenya wanatumia, akili ambayo inatuonyesha 2027 kwa historia ya kwanza Kenya hii rais atakuwa ameserve one. Alafu plani yetu ile route amesema ya kuenda kule Singapore, tunamwambia 2027 hiyo route inaishia Sugoi. Inaishia wapi? Alafu ajenda yetu ni ajenda ya Wakenya. Ajenda yetu tunasema Ruto must, Ruto must, Ruto must. Mungu awabariki, asante.
Niko na kiongozi kutoka Embu ambaye ndio candidate wetu wa kiti cha gavana katika Embu County, afukuza yule Barire, na ndio mjumbe wa Manyatta, the Honorable Gitonga Mukunji.
Hey! Mailini mpo? Mailini mpo? Wacha nione one time, one time, one time, one time, one time, one time. Ah, hiyo haitoshi bana. Tunataka maili 6 muonyeshe Kasongo mko one time, si ndio? Ili aendelee kukonda. Aendelee kukonda, aendelee asiendelee? Wapi one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Gitonga Mukunji na mimi ni mbunge wa kule Embu, lakini kule bunge mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament, na niko hapa leo kuwaambia ya kwamba Kenya mzima kutoka upande ya Embu kukuja hii upande yote tumesimama nyuma ya Riggy G, tunasema one term. Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Kiongozi wetu wa mlima anaitwaje? Anaitwaje? Na tunasema tutafukuza wote ambao waliguza mlima kwa kuguza Riggy G. Muko tayari kuwafukuza? Muko tayari kuwafukuza? Wangapi wanasema tuwafukuze, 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 tuwafukuze? Na mimi niko na message ya Kasongo. Wapi ile kamera ya Kasongo? Mtanisaidia kuambia Kasongo? Ako wapi pale? Mfanyeni hivi, wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Unafikiria unatutisha ati utaiba kura. Hiyo kura utaiba, tunakupeleka Sugoi. Si ndio? Huku na kura mtasimama. Gen Z mmechukua kura. Wapi nduru ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z? Mimi Kasongo alinishika akaniita terrorist. Alinikamata akanipeleka Kahawa kama terrorist. Ajue sasa sisi na Gen Z wengine tuna deal na yeye mundu go mundu. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimjulishe haraka haraka wale wanatafuta viti. Unasema jina na kiti. Haya, kiti ya gavana tuko na huyu Geoffrey Mwangi, sema jina na kiti.
Maili 6. Mimi Geoffrey Mwangi, munisaidie tupeleke Susan Kihika nyumbani. Aende asiende?
Haya, tuna mwingine anataka kiti cha gavana, maseneta wakuwe tayari.
Maili 6 eh? Maili 6. Nyinyi ndio mlichagua Gavana Kihika na nyinyi ndio mtampeleka nyumbani. Jina langu ni Ibrahim Karanja, gavana mtarajiwa wa Nakuru County.
Haya, Senate Peter Mbai.
Asanteni sana.
Harambee! Asanteni sana. Jina ni Dr. Peter Mbae. Mimi ndiye nawania kiti ya Senate na DCP, na najua kwamba ninawaomba tarehe 29 mwezi ujao tuende tujiandikishe, tuchukue kura ndio tuweze kupeleka Kasongo nyumbani.
Asante.
Tutafanya hivyo. Asanteni sana.
Thank you. Wa Mariamu.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu. Na Your Excellency Riggy G, kuna Pastor Batia ambapo watu wetu wakipigwa risasi kazi yake amekuwa akizika, sasa analipwa. Serikali ya United Capitation inalipa mtu mmoja, hata yeye tawe.
Asante. Next, Karanja.
Afuatwe na Muraya.
Harambee! Harambee! Maili Sita mko. Wakili Lawrence Karanja, DCP, Senator Nakuru 2027, tukomboe Nakuru pia. Harambee!
Thank you. Sami Muraya. Women Rep mkuwe tayari haraka haraka.
Harambee! Mimi ndio Economist Sami Muraya, Senator wa Nakuru 2027 na chama ya DCP. Bahati de mwana wanyu thomeire Harane Umoja Primary na Bavuni. Ngoye murathime.
Thank you. Haya, huyu Rasta.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senate Nakuru Town. Harambee!
Asante. Assumpta afuatwe na Beatrice, afuatwe na Rehema, Eunice, Pauline, Edith, Muthoni na Kabo.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Kufa makanga, kufa dereva.
Asante.
Mama Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Thank you. Thank you. Next. Wafanye foleni hapo wamama tafadhali haraka haraka.
Watu wa Maili Sita, harambee! Hapa mmeamua ni one term. Munapenda Riggy G. Na leo ni birthday yake, hebu semeni happy birthday Riggy G. Happy birthday Riggy G.
Endelea.
Naitwa Mombi Macharia, Woman Rep 2027.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Next.
Watu wetu hoye! Maili Sita harambee! Sasa serikali ndio inapangwa. Na huu, fanya hivi, kila mmoja hivi. Huu ni ushindi wetu katika kuiunda serikali ambayo inakuja. Jina ni Eunice Mama Soko Muriithi, kiti ni Woman Rep 2027, tumtoe Chelule tukalie. Mimi asante sana.
Thank you. Asante. Next.
Vijana power! Vijana power! Mimi naitwa Harmony Wairimu Kabogo na tũraugire rita rĩrĩ tũhũndũre ng'ombe mũkamorore itherero tondũ Achelule nĩ makamĩte mũno mĩaka 10, rita rĩrĩ ona ithuĩ tũkame rĩu. Nauliza, Chelule aende asiende? Aende asiende? Aliimpeach Gachagua na sisi ndio tunamlipishia. Aende asiende?
Asante.
Power.
Thank you.
Harambee! Harambee! DCP! Philomena Njeri Mwaniki, Woman Rep, Nakuru County. Tuko pamoja Maili Sita.
Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gloria Mwende. Sisi ni vijana wa United Opposition. Vijana oe! Si mnaona Riggy G anashika vijana? Si mmeona Kasongo ndiye ametupa vijana, ametupeleka kwa bangi. Tukikunywa wanatushika wakitupiga risasi za miguu. Tutashikilia Riggy G na Kalonzo Musyoka. Tutamshikilia.
Thank you.
Naomba kiti ya Woman Rep Nakuru County munishikilie vijana na mniombee wamama.
Asante.
Asanteni sana.
Next. Kama kuna mama amebaki akaribie. Thank you. Ndio tuingie wabunge.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru. Tafadhali nawaomba kiti ya Women Rep ni wa represent na niwafanyie kazi vizuri. Asanteni.
Asante. Sasa nataka wabunge. Kuna mama amebaki women rep. Nataka wabunge wa kumtoa huyu Irene Njoki, si ndio? Tuko na Wahome Jambo Kenya.
Harambee! Kwa watu wa sita muko Jambo Kenya hapa getu thirikari-inĩ nĩgetha akame tondũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku no nĩwe ũrarĩonga rĩothe. Tũinũkie tũkonia twĩkĩre gĩtungati nĩ niĩ ndĩ na inyuĩ.
Asante.
Bwana inyuĩ mũndũ mũngĩkinyĩra.
Thank you.
Ngai wa muoyo mũrathime.
Thank you.
Asanteni.
Haya, tuko na Mary Justus Manabi. Haya, punguza vuvuzela, punguza vuvuzela.
Haya, haya, watu wa Maili Sita, habari zenyu? Mdosi wangu hapa ndio Maili Sita. Tumekukaribisha Maili Sita heshima. Hawa watu wako na njaa sana, na njaa siyo chakula, njaa ni kazi. Vijana wako hapa hawana kazi. Mdosi, uangalie vijana sana. Mdosi, hatuna barabara hapa Maili Sita. Hii barabara iliachwa na Uhuru, akatujengea barabara hapa, lakini walio kwa viti hawajafanya chochote.
Asante Manabi.
Watu wa Maili Sita, chama ni DCP pamoja.
Haya, thank you. Tuko na Benson Mwangi wa Malori.
Vijana hoye! Watu wa Kiamaina hoye! Mimi ndio Mwangi Ngumo wa Malori. Mheshimiwa, hapa kuna geothermal na vijana wetu hawapewi kazi. Nikiwa mbunge wenyu nitahakikisha mmepata kazi.
Asante. Tuko na Kevin Migongo.
Maili Sita woye! Mko aje? Gen Z ni mmoja. Mi ndio jeshi ya Riggy G number 1. Sawa sawa. Tulipea mzee, tukapee mama, sasa tupee vijana. Sawa sawa. Your Excellency, kwa heshima, hawa wale wamesimama, usijali, wanaingia na DCP kutusaidia. Hao wamekuja hapa na DCP, mheshimiwa, nitawapanga. Wamarori nitapanga yeye, Manabe nitapanga. Kwa hivyo serikali ni ya Gen Z, sawa?
Haya, sawa.
Asante.
Na wale aspirants, ukiongea wafuasi wako waondoke mkutano, hutaongea the next meeting. Because hiyo ni kukosa nidhamu. Mkutano baada isha. Kama wamekuja kusikiza wewe peke yako, wakiondoka you will not speak in the next meeting. Hiyo nimesema. Hii ni ward gani? Kabatini. Haya, Paul Thuo anataka kiti cha MCA.
Kabatini oye! Bahati oye! Mimi ni Paul Thuo, nawania kiti MCA Kabatini Ward. Nimekuwa former mheshimiwa na sisi ndio jeshi lako, tumekusimamia vizuri.
Thank you. Haya, Joseph Mburu na watu ya Kiamaina wakaribie. Joseph Mburu Kabatini na watu ya Kiamaina wakaribie.
Harambee! Watu wa Kiamaina Kabatini, leo ni kufinish kumalo. Kwa majina naitwa Mboro Ngata Jembe Mpya, MCA Kabatini Ward 2027.
Thank you. Thank you. Mary Joki wa Kabatini. Haya, Kiamaina, Ann Wanjiru. Ann Wanjiru Kiamaina. DJ Mwangi Kiamaina. John Gitau Kiamaina. Afuatwe na Kamau wa Carpet kama ako.
Harambee! Vijana Gen Z mimi ndio DJ Kang, MCA Kiamaina 2027.
Thank you.
Asante.
Next, John Gitau, Martin Mogo.
Harambee! Kwa majina ni John Gitau Kamau Gitau wa Saiba, MCA mtarajiwa Kiamaina. Tufanye kazi, tupeleke ile jamaa ya Barnabas nyumbani.
Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Martin Mago, nimesomea hapa na nyinyi Kiamaina, MCA Kiamaina Ward 2027. Harambee!
Haya, next.
Asante, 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 asante.
Endelea.
Harambee! Kamau wa Kapet nipeleke kwa Waboi nyumbani mwenye hapatikani.
Amechelewa. Haya, karibia hapo.
Harambee! Caroline Karemi aka Karom True Raneti Umoja One, na tunasema DCP ndio chama.
Asante. Next. MCA.
Asante. Thank you. Huyu tutampeleka wajuane na ile mtu anaitwa Soprano.
Harambee! Chege Wagura aka Kanyundo. Kiamaina MCA
Asante. Next.
Haya, Kiamaina oye! Wamama power! Vijana ria! Vijana ria! Wazee power! Mimi ndio Edward Kamau Kairo, Kiamaina 001.
Thank you.
Nina ujumbe wa Riggy G.
Thank you.
Wewe president wetu ulituambia utashika masikio, Fred Matiang'i ashike miguu, na mimi Edward Kamau kutoka Kiamaina nitashika makende tulete chini.
Asante. Haya, karibia wewe Jenga hapo MP. Njenga Waithera.
Harambee! Harambee! Mimi ni mzee wa Kamau. Next MCA 2027 nĩ mwauga emeni. Ndĩrenda kũigua emeni.
Asante.
Emeni.
Haya, tuko na huyu Njenga Waithera anataka kuwa MP hapa Bahati. Njenga Waithera.
Hai vijana, mambo harambee! Top shooter, top shooter vijana, mko fiti, mko BA. Kwa majina ni Njenga Waithera, MP Bahati come 2027, na ninashukuru vijana sana, tujitokeze na tuchukue kura.
Aende hapo. Asante, thank you. Thank you.
Adui wetu ni mmoja come 2027. Asanteni.
Thank you. Wakili Ndegwa Njiru ukaribie hapa.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Lawrence Karani na nisimama kiti cha MCA Lanet Umoja Ward. Naitwa Utu kwa Watu.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ndegwa Njiru augaga tutingĩinĩra Kasongo twĩ ngombo, nĩguo? Atũinĩre. Haya, tuimbie.
Harambee! Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai wanyu, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Twahota atĩa? Atĩ twahota atĩa? Nĩ mũkũinĩra Kasongo mwĩ ngombo? Mutaimbia huyu jamaa mkiwa slaves? Aende asiende, asonge asisonge? Harambee!
Asante. Wacha niseme jambo la mwisho. Ukulima wa Pareto hapa Nakuru umeharibika. Ile manyumba ya Pyrethrum Board of Kenya, Kasongo na Felix wamepanga kuchukua hizo manyumba. Na mimi nauliza huyu Lee Kinyanjui, waziri ambaye ni wa industry, imekuwaje mambo ya Pareto imeharibika ukiwa waziri? Huyu Lee Kinyanjui anakaa na Kasongo. Ni msaliti si msaliti? Ati yeye anasema ata resign kwa Kasongo ati akuje hapa mumchague ati governor. Mnaweza kubali? Mtu yote ambaye ako na Kasongo ni adui ya jamii yetu. Kweli ama uongo? Kwa hivyo wewe Lee Kinyanjui, niliona ukilialia jana. Wewe uliamua kushikana na Kasongo kuumiza watu ya Nakuru, kuumiza jamii yetu. Wewe ukae na Kasongo mkiwa na Susan Kihika. Mtu yote yako na Kasongo, hatuna biashara na yeye. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Lee Kinyanjui ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti? Hapa Nakuru wewe Lee Kinyanjui, hakuna mtu atakuchagua. Siku watu wetu wanaumizwa na Kasongo, umekubali kuwa waziri yake, muumize watu wetu. Hata unajifanya ni wewe ni mjanja, ati utakaa na Kasongo, ati dakika ya mwisho utoke kwa Kasongo ukuje hapa Nakuru. Mtakubali? Si anakula na Kasongo? Kuna kitu nyinyi mnakula kwa Kasongo? Sisi tutakuwa na gavana wetu hapa wa DCP, Mtu ambaye hajasaliti jamii yetu, mundu utangendia nyumba itu, ucio Lee Kinyanjui nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Aikaraga na Kasongo, marĩaga nake, maiyaga nake, ndagecirie tũrĩ irimũ atĩ rwaikara na Kasongo arĩe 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 atĩ harĩa mũico-inĩ amũga wa Kasongo atĩ oke Naikuru tũmũthure gavana. Areciria tũrĩ irimũ. Andũ a Naikuru tũrĩ irimũ. Nĩ tũgũcaria gavana Mwanga mwerũ cwa witũ ũtangĩkunyanĩra rũrĩrĩ. Nyonia arĩa tucarie gavana mwerũ, tucarie gavana mwerũ. Mambo ya Pareto, tukichukua serikali tutashughulikia. Watu wetu hapa Nakuru, wakulima wa Pareto wameumia, na mashamba ya Pareto na manyumba ya Pyrethrum Board Kasongo anapanga kunyakua. Nikwambie Kasongo, hiyo mashamba ya Pyrethrum, hizo nyumba ya Pyrethrum Board unataka kuchukua, tukichukua ushukani tutairudisha kwa watu ya Nakuru. Kasongo aende asiende? Lee Kinyanjui aende asiende? Kihika aende asiende? Irene Njoki aende asiende? Nionesheni kwa mkono wa watu waende. Thengio muno andu aitu, twina thabarĩ tũrĩkĩrio Nyahururu,